Sana. Hii ni M15 TV, naitwa Memorasia Sylvester, nyuma ya kamera yuko Fabian. Tunazungumza kimichezo na shabiki wa Simba anafahamika kama Mandala. Tutazungumza naye hapa mengi ya kimichezo. Karibu kumsikiliza Mandala. Karibu ndugu yangu.
Ana mbe memo. Mimi niko vizuri.
Wanakwenda.
Dunia inaenda mpela mpela hivi kwa kasi yani. Dabi hiyo hapo.
Yaani inaenda haraka ujue ndio pressure inazidi kuongezeka.
Hamna pressure si kwetu.
Na uhakika?
Sisi Simba tuna pressure tena hata kidogo. Sio hatuna pressure. Simba hatuna pressure hata kidogo. Kitu sio kijua sisi mashabiki wa Simba kwanza tumefurahia hii ratiba ya ligi ilivyo, mechi mfululizo. Sisi kwetu tuna manufaa. Ila tunaojua mpira, lakini kama hujui mpira huwezi kujua tuna manufaa gani. Tuna manufaa kwa sababu moja ama nyingine, kwa sababu Simba tuna safu yetu ya ushambuliaji, ukiangalia asilimia karibia 79 point na ina mabadiliko ya wachezaji wengi safu ya ushambuliaji. Hapa naongelea namba 11, namba 7, namba 10. Umeona kidogo striker alikuwepo toka dirisha kubwa linaanza, si ndio? Kwa hiyo hizi mechi za ushindani za back to back zinatutengenezea organization au compound of football. Elimu hapo sasa, compound of football organization Simba tumetengenezewa sisi. Kwa hiyo sisi tumefurahi. Ndio maana ukiangalia Simba ikiwa inacheza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 45 kipindi cha kwanza ndio muda wetu wa kutafuta matokeo. Tukishapata goli 2 au 3 au goli 4 kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kocha Kashambi wachezaji ni kipindi cha kutengeneza muunganiko. Ndio maana Simba karibia mechi tatu inashinda kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tunatengeneza muunganiko compound. Kwa
Mbona kama mpo sawa?
Si bado, sisi tunaona bado. Nyinyi mnaona sawa.
Mpo sawa kwa sababu na kule kwa wenzenu hivyo hivyo kupata matokeo kwenye kipindi.
Hapa naongelea Simba na programu zetu sisi zilivyo. Sisi hapa naongelea Simba na mimi siwezi kuongelea Yanga ati mimi sijui programu zao. Nakupa siri za Simba program zetu kwamba kipindi cha kwanza tunashinda, kipindi cha pili cha kutengeneza muunganiko ndani ya timu. Na ndio maana hata mechi ya juzi tulishinda kipindi cha kwanza, kipindi cha pili ni compound. Hata striker anaambiwa nani huyu Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu kipindi cha pili uruhusiwi kufunga. Ukifika kwenye box unatoa pasi, toa pasi, paisha mpira. Pasi, pasi, paisha mpira. Hata dabi kipindi cha kwanza tutapiga Yanga goli 3. Kipindi cha pili tunatafuta compound organization. Zinapigwa tu zile formula zile, zinapigwa pasi zinaenda kule kama chengesha bwege vile. Kama chengesha bwege, ushakuwa chengesha bwege. Tunapomfanya Pacome kama chengesha bwege na Safa bwege. Inapigwa tu zile touch touch zinapigwa tu ga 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 kipindi cha pili. Yeye ndio program ya Simba. Tunatafuta muunganiko. Ukiangalia Simba ina wachezaji wenye, yani wachezaji hatari. Hapo unamwongelea Ura, unamwongelea Gwe, au hapo ana hatari, wote ni mawinga. Na kitu msokijua. Nyinyi mjue, nyinyi watu wa habari, nyinyi watu wa media, watu wa michezo, wachambuzi, mnachambuaga afu nyinyi hamjuagi. Mimi naelezaga kila siku formula ya Simba ilivyo.
Vipi?
Simba ili icheze mpira lazima namba 8 acheze kiungo mchezeshaji. Kama unakumbuka Simba ya kina Kaata, kina Lali Bwalya. Simba ilikuwa inacheza namba 8 kwa anacheza Bwalya kiungo mchezeshaji, namba 10 Chama. Ndio ilitengeneza Simba biliani. Kwa sasa Simba tumeamua kurudisha mpira letu biliani. Ndio maana sasa hivi unamuona kiungo mchezeshaji anacheza nani? Luemba namba 8 sasa. Chama pale juu. Wanaanza kupishana tu hivi. Kwa hiyo Simba inatengenezwa ni Simba biliani ile. Msemaji anakuambia Simba makisi mwa. Pasi zinapigwa mwa.
Pitisha.
Unasemaje? Mwa. Mwa. Alafu tuna mjomba wetu tena majina yangu Haji Manara hapa.
Mandala amerejea Jonathan Sowah baada ya adhabu yake kumalizika. Pengine kwenye hili kuelekea kwenye mchezo wenu wa dabi unaona atakwenda kusaidia pamoja na Kante.
Sowah akarejea kweli, adhabu imeisha. Lakini pia kuna taarifa nimeona mchana huu kwamba Sowah akatimuliwa mazoezini na kocha. Mimi binafsi inawezekana nikawa shabiki wa kwanza kupongeza kwa sababu mimi niko naimbaga kila siku Simba ina nidhamu, wachezaji wanaachiwa. Kwa kitendo cha kocha kumtoa Sowah kwa kukosa nidhamu. Jana tuliona na taarifa zimekuja kwamba Sowah akakosa nidhamu ndani ya klabu. Kwa maamuzi ya kocha aliyofanya kumtoa mchezaji Sowah na nidhamu ndio fundisho kwa wachezaji wengine.
Naamini kweli itakuwa ni
Nisikilize. Mimi wimbo wangu kila siku Simba kinachotuumiza nidhamu. Wachezaji wanakuja wazuri, timu inakosa nidhamu, haina usimamizi. Mchezaji anafanya anachotaka. Kwa hiyo reaction ya Sowah kwamba beba vilago nenda nyumbani tukukute Dar es Salaam ni fundisho kwa wachezaji wengine kwamba hili ni onyo kwamba timu yetu sasa hivi tuko serious, tunahitaji nidhamu ndani ya timu. Kitu kikubwa, na ndio kitu mimi nachokiimba kwamba timu ni kubwa kuliko mchezaji hata uwe nani.
Ndio kitu ambacho wanachokiimba. Kama ni kweli sio akapewa adhabu ya kurudi nyumbani kwa upotofu wa nidhamu, ni kitu kikubwa na ndio timu kutengenezwa kwake. Kwa hiyo mimi sitaki kumzungumzia sana Soa, nazungumza sasa dabi yetu tunaenda kukutana hiyo.
Au inaweza ikawa ni mtego.
Sikiliza wewe.
Hamueleweki nyie.
Hem, sikiliza. Hii dabi, nisikilize. Hii ni dabi. Dabi tumeiomba sisi mashabiki, viongozi watuachie sisi hii dabi. Labda nikupe exclusive news. Tumeenda kuomba, kama ulishakusikiaga oh, kina Mandala ameenda kwa Mangungu, si kwa nini? Tulienda kumuomba mwenyekiti Mangungu Murtaza. Hii dabi tunaomba tuachie sisi mashabiki na wanachama wa Simba, iwe juu yetu sisi. Hii dabi sisi tunaenda kumfunga Yanga, tunataka tupambane tunavyoweza sisi. Nyinyi sasa hivi viongozi muwe kama mashabiki, mnatuangalia sisi tutachokifanya. Hata ikitokea tumefungwa kule, hautosikia shabiki anamlaumu kiongozi, kwa sababu ni ya kwetu sisi. Tunataka dabi tukishinda kule au tukifungwa, viongozi wao ndio wahojiwe kama sisi watulaumu sisi, kama tunavyolaumu Mangungu, Mangungu, na sisi watuambie hivyo Mandala sisi na nini, na sisi ndio tunataka. Hii dabi ni ya kwetu sisi, tunaenda kuicheza sisi. Dede, una swali?
Performance yao unaonaje lakini? Manake kama sasa hivi wengine baadhi ya mashabiki wao walikuwa wanalalamika performance dhidi ya Namungo kama walikuwa chini hivi. Wengine wakaenda mbali wakasema kama ni mtego, Young Africans yanawaweka hivi kwenye mtego kwa kuamini kwamba kama kadrop fulani ili muingie kwenye mfumo wake.
Dede, hakuna mtego wa vile kwenye ligi. Katika mechi muhimu za Yanga za kukusanya alama ile ya bingwa pamoja mechi ya Namungo, ya Simba, JKT. Eti unaniambia mechi ya mtego. Kwa hiyo Yanga alikuwa yupo tayari apoteze alama tatu ili akafunge Simba kwa ajili ya mtego. Kwa sababu ile mechi Yanga kapoteza bila jukwaa juu, bila jukwaa kuu, bila refari, ile mechi Yanga kapoteza. Unaniambiaje mechi ya mtego wakati wanatafuta alama tatu? Yanga kazidiwa na sio kuzidiwa kila siku nyinyi waandishi. Nisikilize. Nini? Tunaona faida. Wewe ushakuonaga Yanga, mechi ya Yanga inachezwa ndio jukwaa likawa empty. Jukwaa unaona viongozi wa juu wote wa Yanga wapo. Arafati yupo, engineer yupo. Matokeo yake ndio yale sasa. Ndio tunaona sasa kuna muda jukwaa kuu linatafuta alama tatu. Kwa hiyo lishatafuta alama tatu, sisi sasa tunasema family life. Jukwaa kuu lilikuwepo lakini tumepata alama tatu kwa uwezo wa uwanjani. Jukwaa kuu lilikuwepo, hatufanye ile penalty sio penalty. Ile ya Simba tufanye. Hatufanye.
Maanake kwenye dabi majukwaa yote yatakuwepo.
Sikiliza, tufanye ile penalty ya Simba sio penalty na penalty ya Yanga sio penalty. Zote za wizi. Tufanye hivyo sasa. Ngapi ngapi? Sawa, tufanye. Tufanye ya Simba ile tumebebwa penalty. Sio, ngoja. Tufanye Simba tumeamini lakini tumepoteza tumebebwa. Yanga na amebebwa sio penalty tuzifute. Matokeo yake kwaje sasa hivi? Ndio ujue hapo tunapoongelea jukwaa kuu linamaanisha nini?
Majukwaa haya yanaenda kukutana kule Guantanamo Bay.
Sasa haya majukwaa, ile jukwaa la Simba inakuwa wapenzi watazamaji. Mechi ya kwetu sisi mashabiki na wanachama. Sisi hatuwezi kuogopa kule Guantanamo. Kwanza hatuwezi. Kajisemea nini. Yaani sisi tuogope Guantanamo, mtutishie sisi watu wa Rombo. Yaani watu wa Rombo mtutishie sisi. Watu wenyewe wametoka Rombo. Wapo wa Rombo, wapo. Watu wa Rombo wapo. Kisuku ndani ndani kwa Rombo. Watutishie sisi Guantanamo. Sisi ile ni ya kwetu nusu kwa nusu yani. Kama hujui kule ni Tanzania visiwani, Simba tunahusika na ule uwanja, Yanga wanahusika na ule uwanja. Kazi ni moja tu. Tunaenda kuonyesha kisago. Na uzuri sisi tuna fly dede. Tukirudi kule waandishi mtakuwepo, kwa mtapata content kwenye boti. Mtapata content kipi tunacheka. Si, memo star, memo na bana ndege. Kakulipia nani? Wewe hela ndege umetoa wapi ne? Ticket. Kuna kitu namna, kuna hamna ruziba, hamna cha ziba. Ndege.
Ndege shilingi ngapi?
Yaani tiketi ya ndege
Kwenda Zanzibar shilingi ngapi?
Nitaitafuta tiketi ya ndege ya Memo nichome moto upande wote moto.
Hujui bei. Hujui bei.
Nitachoma moto ndege.
Hujui bei.
Ndege, wewe tiketi ndege uende wapi?
Kwenda Zanzibar shilingi ngapi?
Mimi kwa kweli sijapanda ndege kwenda Zanzibar.
Hainishindi.
Shilingi ngapi? Zanzibar shilingi ngapi? Sasa 150 si bora upande nito ndio uenjoy ndege, unaenjoy na nani?
Sitaki sasa.
Yanga kashapigwa muda huo Memo, Yanga kashapigwa, upo kwenye boti. Unapata content, tunacheka kila goli Yanga.
Mandala, nimeona kwenye mchezo uliopita wa Namungo na kama Pacome amekosekana Dube, vipi waendelee kukosekana kwako, unaona ni nafuu ama vipi?
Sikiliza. Kwanza kitu sio kijua. Niwaeleweshe bana, wape elimu. Yanga hajashuka kiwango. Yanga ni ile ile, Pacome yule yule, Dube yule yule. Nisikilize. Wachezaji unaona ni wale wale. Yaani Yanga hajashuka kiwango. Kitu ambacho nyinyi msio kijua, Simba imeongeza kiwango kuzidi Yanga.
Rudia.
Yanga haijashuka kiwango.
Pacome yule yule, sijui nani yule yule, Zimbwe yule yule. Kilichoongezeka Simba yani imeongeza kiwango. Umeelewa vizuri? Kwa kile kiwango cha Simba kuwa kikubwa, nyinyi ndio mnaona Yanga kiwango chake kimefanya nini?
Ilikuwa labda asilimia tuseme
Kama 70. Sio 90 hajafika. Yanga kwa na asilimia 70. Simba tuko na asilimia basi 69. Sisi sasa tuna asilimia 94. Kwa hiyo Yanga lazima ione imefanya nini? Imedrop. Kwa hiyo hapo nasazisha.
Shuka ngapi?
Yanga haijashuka kiwango, Yanga ni ile ile. Kuna ile nyimbo Pacome ni yule yule tu wale. Balaa lipo huku Simba, kuna watu wamekuja baba. Kuna wajomba wamekuja wanaitaka mechi muda wote wanaitaka mechi. Kuna Kibabage muda wote anaitaka mechi anapita kwenye chaki. Kuna Gwe muda wote anapita kwenye chaki ana overtake kama basi. Ushakuona Sauli na overtake Kitonga. Tole ndo anapita pembeni Gwe ana overtake. Gwe ana overtake kama Sauli anapita pembeni huko. Anapita pembeni. Anapita huko pembeni afu pembeni kuna Haaland Selemani Mwalimu. Kwa hiyo lazima uone Yanga imedrop kiwango. Sio kama Yanga imedrop kiwango. Yanga kiwango chake ni kile kile, ila Simba tumeongeza. Kuna kitu kinaitwa increase and kitaalamu elimu. Elimu sasa hapo. Increase and Yanga decrease performance. Simba increase performance. One by one for elimu. Hapo elimu baba hapo. Hamna kitu memo. Hamna kitu memo, kitu kipo. Isabati ipo. Inaitwa nini ile? Isabati. Kuna watu hawaonekani sasa hivi ipo. Kuna watu hatuwaoni. Wewe upo. Sasa kama hujui kuna increase and decrease. Kwa hiyo sisi tume increase performance. Yanga kiwango chao tunasema ratio by ratio. Yaani mle mle geja imesimama mle mle.
Kesho mnaingiaje? Kwa sababu tunaona mnacheza na Dodoma Jiji, ni timu ambazo mkikutanaga nazo especially katika uwanja wao mmeshinda goli nyingi sana mbili.
Sisi mechi zote kwetu ni finali. Sisi mechi zote ni finali kama nilivyokuambia Dede mwanzo kwamba sisi hizi mechi mnazoziona tuna programu mpya. Kocha akapewa programu na timu kwamba sisi ushindi tunatafuta kipindi cha kwanza. Kwa hata kama unaibetia Simba, tia magoli mengi kipindi cha kwanza. Hata mechi ya Yanga tia magoli mengi. Usije ukashangaa Simba kipindi cha pili si hatufungi magoli. Tunatengeneza tu mifumo kipindi cha pili. Tunatengeneza zile nini? Mifumo ya kutengeneza timu. Yeah, Simba hiyo. Hiyo ndo Simba sasa hivi badilika. Simba mabadiliko, Simba ya katiba. Wewe unajua Simba katiba mpya. Mwa, ni chumu ni kisi mwa Simba. Ni chumu ni kisi mwa. Ni Babu Junior pacha yangu mjui. Ni chumu ni kisi mwa. Ni chumu ni kisi mwa. Yaani huyu akija kwenye uwanja tukikaa pamoja na mema akirudi ana ile love bite. Mwa. Mwa. Yeah. Tarehe 1. Sisi tumewashauri kina Godi Yanga, tunawashauri kama watakuwa na ugonjwa wa pressure wasije wakapanda boti wakaenda. Kwa sababu sisi mechi tumeamulia na tumevulia nguo na tutaki. Kama hujui kipindi viongozi wa Simba wameanza no doubt zile za kusema katangaza Ally Kamwe, sio kwamba acheni. Hata angetangaza Godi Yanga hii mechi sisi tunaenda. Hata angesema Godi Yanga tunaenda kucheza Zanzibar, sisi tunaenda. Ila sharti tena M15 Mzumbe wewe hapo Dede na hapa hii. Tunawaomba Yanga, au tunaomba bodi ya ligi. Sisi tumekubali kwenda kucheza wapi? Zanzibar, kwa mujibu wa kanuni. Mwenyeji ni Yanga, ndio kama tukacheza wapi? Kule. Tumekubali. Tunaomba kanuni zifuatwe. Sio kanuni ziwe upande wa Simba kwa Yanga, Simba kanuni hakuna. Kanuni inasema siku ya mechi, kabla siku moja nyuma kabla ya mechi tukafanya mazoezi ule muda, kanuni, si ndio hivyo? Lazima tukacheze mazoezi saa 3 na dakika 15 tukacheze. Bodi ya ligi mzingatie, na hatuhitaji tukute walinzi kwenye uwanja. Ule uwanja uibiwi. Hatutaki kumkuta mtu kakati analinda uwanja. Hatutaki yani hatutaki disturbance. Hatutaki ugomvi sisi na watu. Wala hatutaki kususa hii mechi. Sisi tunataka tukacheze mechi, taratibu zifuatwe. Wametuambia Zenji tumeenda taratibu. Nisikilize. Hey, keep quiet. Taratibu. Mechi Zenji tumefanya nini? Tunaenda. Tunataka taratibu zifuatwe, tukafanye mazoezi saa 3, wasitupangie. Tukiamua tukaangalie mechi sisi mashabiki mazoezi, twende. Tukiamua twende na mbuzi, tunaenda nao. Tukiamua twende hawa wazee wafupi, sisi wenyewe tutaenda kuangalia mazoezi. Hatutaki disturbance. Kanuni kama ifuatwe. Sio tunaenda bado kutatu analinda uwanja utakuwa ugomvi. Sisi ugomvi hatutaki bwana.
Tunataka kanuni zifuatwe, tumekubali. Mapema tumekubali kulipa gharama tiketi ya kwenda na kurudi, kulala gharama, tumekubali. Na sisi kanuni zifuatwe. Sasa atokee mtu akalinde uwanja. Yaani atokee mtu akalinde uwanja, sasa tufungie mageti. Watacheza na nini na ile timu ya Mapinduzi. Mapinduzi, sipo timu kwa Mapinduzi, watacheza nayo. Narudia, sisi hii game tumekubali kufuata utaratibu. Na sisi tunataka utaratibu ufuatwe. Saa 3 dakika 15 tukacheze, tukafanye mazoezi uwanjani. Na hatutaki kumkuta mtu sasa analinda uwanja, hatutaki, tunaenda sisi. Tukikuta kizuizi sio amefunga mageti si nini, Mapinduzi ipo atacheza nayo.
Manara naye atakuwepo amesema.
Manara yupo, atavaa jezi ya Yanga, yupo wa jina langu yule. Kuna herufi moja tumefuta.
Ya Yanga.
Yeye akasema atavaa jezi ya Yanga. Yeye ni shabiki wa Yanga. Tawi kataja Salamanda. Wewe unabishana naye? Wewe ni nani? Who are you? Yeye ni katibu tawi Salamanda. Wewe Salamanda tawi lako unalijua kuna nani? Wewe unajua tawi la Salamanda? Wewe unajua tawi la Salamanda? Ulijue, uliza ndio tawi gani? Wakwambie watu kuna nani tawi la Salamanda, ndo katibu. Yeye sasa ndio yupo katibu na kampigia kule Junior Ellis. Alafu inuke tu mtu mmoja teo sio wewe nani? Who are you?
Kama mnamkataa yule.
Nani? Si hatumkatai.
Amesema hata kama akirudi kule inawezekana.
Manara ni mtu wa mpira. Kahudumu Simba, kahudumu Yanga. Akija Simba nimerudi ndugu zangu tunampokea. Kahudumu Simba kwenye mafanikio. Simba tumechukua ubingwa. Kaenda kahudumu Yanga katika mafanikio. Utamkataje Manara? Bugatti. Tena yule ndo katengeneza taasisi. Ahmed Ally jana alisema hii taasisi ya wanahabari ndo kaiboresha, afu unamkataje? Memo. Leta story. Hakuna haja ya kumkataa. Tuna sisi tu waandishi mje. Tena waandishi andaeni content zinakuja nyingi kwa ajili ya tarehe ngapi? Tarehe 1 content. Sisi tunapanda, mimi hapa ninapanda boti Jumapili. Naingia Zenji Jumapili. Kwa hiyo maana siwezi kwenda katika dabi bila kuna sehemu lazima niende. Yaani kuna sehemu lazima niende kidogo. Kwa hiyo kuna sehemu nitaenda.
Sehemu lazima uende.
Lazima nitembee. Lazima nitembee.
Sema hiyo mnapambana nyie.
Sisi ya kwetu, kwa sisi tunajua tupite njia gani. Yule yule tuliomtumia kumzuia Yanga asifuzu, na ndo tutamtumia huyo huyo ya Yanga. Huyo huyo tuliomtumia kumblock Yanga asiende robo, na ndo tutamtumia sisi Yanga kumpigia kule Zenji. Nyinyi mtakuwa mashahidi nyinyi. Bosi si yupo? Zimbwe yupo? Ampe salamu, ambie Mandala kusalimia. Haya.